Tumtukuze Mtume ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Suratul A'raf aya 157. Tunakwenda kwa Albidaya wa Nihaya, Albidaya wa Nihaya ya Al-Imam Ibn Kathir, mujalladi wa pili ukurasa 297, tabi'i Darul Aqida. Kwa Al-Imam Ibn Jarir Tabari, Sheikh al-Mufassirina, mujalladi wa tatu kurasa 257. Salie Mtume mwana anasemaje kuhusu waazaruhu? Asema waazaruhu ayi at-ta'zimu, ni kumtukuza Mtume. Je, kumtukuza Mtume ni kufanya nini? Tunakwenda kwa al-Imam Ismail kwenye kitabu chake Ruhul Bayani. Kuna Ruhul Maani ya al-Imam al-Alusi na kuna Ruhul Bayani ya al-Imam Ismail. Asemaje? ودفع من السقم بمولد سيد العرب والعجم. الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mheshimiwa wetu shekhe wangu, shekhe wa mkoa wa Kigoma, Sheikh Hassan hafidhakallah wa ra'ak, katibu tawala Sheikh Hassan ibn Abbas kama alivyomsikia akisema, Mwenyezi Mungu akuhifadhi inshallah. Naibu wa waziri na makadhi na waheshimiwa wote mlioko hapa na mashehe wote walioko hapa na walimu na wanafunzi na wamama zetu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, Kigoma leo inatoa nuru. Kigoma inawaka leo, inawaka nuru ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa nini isiwake nuru na tumemjia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja kwake ulimwenguni, ulimwengu ulitoa nuru, ulimwengu mzima ulitoa nuru ukafurahi. Nyoyo zimefurahika kwa kuzaliwa nabia, nyoyo zimefurahika kwa kuzaliwa nabia. Allah ulimwengu cheka kwa nuru inaone, Allah ulimwengu kwa nuru inaone, nyoyo zimefurahika. Asante Mtume Muhammad. Zangu nyoyo zimefurahika leo. Tizama nyoyo zilivyofurahi, tizama wazee walivyofurahi, wanafunzi walivyofurahi. Hii ni furaha ya Bwana Mtume Muhammad. Je, ni kweli nyoyo zilifurahika kwa kuzaliwa Mtume? Tunakwenda kwa Albidaya wa Nihaya, Albidaya wa Nihaya ya Al-Imam Ibn Kathir, mujalladi wa pili ukurasa 297, tabi'i Darul Aqida. Sala Mtume Muhammad. Kumbe nyoyo zilifurahika. Haya walioyaona ni masahaba, kama alivyosema shekhe wangu hapa. Masahaba ndio wa kwanza kuona kwamba kumbe kuzaliwa Mtume nyoyo zimefanyaje? Abbas bin Abdul Muttalib, ndugu ya ami yake Mtume, baba mdogo wa Mtume, ndio wa kwanza kumsifu Mtume akimwambia, wa anta lamma ulidta ya Rasulullah ashraqatil ardhu wadhaat binurika al-ufuq. Wewe Bwana Mtume Muhammad ulipozaliwa wewe Mtume, ulimwengu uling'ara, nyoyo zilifurahika, miti ilicheka, mawe yalifurahi kwa kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na leo tumekusanyika hapa Kigoma kwa shekhe wetu wa mkoa Kuja kufurahikia mazazi ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad, na tumekuja kumuadhimisha na kumshashia na kumtukuza Bwana Mtume Muhammad. Suala ni nani aliyetuambia tumtukuze Mtume? Manake leo ulimwengu una mitihani ndugu zangu, eh? Leo kila kitu bid'a, kullu bid'atin, leo kila kitu bid'a, hata kucheka pia bid'a. Inna lillahi, kila kitu bid'a leo. Kumbe tunataka tusafishe mazingira leo. Aliyetuambia tumtukuze Mtume ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliyeumba mbingu na ardhi, ndiye katuambia leo tuje hapa tumtukuze Mtume. Ushahidi Suratul A'raf aya 157. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nini? Falladhina amanu bih wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u nura alladhi unzila ma'ahum ulaika humul muflihuna. Mwenyezi Mungu anasema wale waliomwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi tumemwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumwamini Mtume ni kufanya nini? Allah anasema waazzaruhu, ni kumtukuza Mtume. Waazzaruhu ni kumtangaza Mtume. Ndiyo tulofanya hapa leo, tumekuja kuifuata amri ya Mwenyezi Mungu, tumekuja hapa kumtukuza Mtume. Twende kwa Al-Imamu Ibn Jariri Tabari, Sheikhul Mufassirina, mujalladi wa 3 kurasa 257. Salie Mtume mwana anasemaje kuhusu waazzaruhu? Asema waazzaruhu ayi at-ta'zimu, ni kumtukuza Mtume. Je, kumtukuza Mtume ni kufanya nini? Tunakwenda kwa Al-Imam Ismail kwenye kitabu chake Ruhul Bayani. Kuna Ruhul Maani ya Al-Imam Al-Alusi na kuna Ruhul Bayani ya Al-Imam Ismail. Asemaje? Asema wa min ta'zimihi sallallahu alaihi wasallam, kule kumtukuza Bwana Mtume, amalul maulidi, ni kufanya maulidi. Ndio
Mswaki wa Muhammad.
kumtukuza Mtume, moja ya dalili ya kumtukuza Bwana Mtume ni kusoma nini? Ni kufanya nini? Kwa hivyo hapa tumekuja kusoma maulidi kwa amri ya Qur'ani kwamba tumtukuze nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo lazima tuyafanye haya, na wa kwanza kumtukuza Mtume na kumsherehekea Mtume na kumfurahikia Mtume na kucheza cheza kwa ajili ya Mtume ni masahaba ndio walioanza. Leo tumeona wazee wetu kina Mzee Ismaili hapa na wengine wakirukaruka, jamaa kula ngoma kwa ajili ya Mtume, babu sio haya. Leta raha kwa ajili ya Mtume Muhammad bwana. Leo ni siku ya furaha bwana. Hii ni siku ya kufurahi kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Furahika. Al-Imam Suyuti kwenye kitabu chake Husnul Maqsadi fi Amali al-Maulidi ukurasa 75, msalie Mtume, anasema nini? Fayustahabu lana idharu shukri bimaulidihi sallallahu alaihi wasallam. Yatakiwa ni sunna kwa Waislamu waonyeshe shukurani zao kwa Mwenyezi Mungu kwa kutuletea Mtume Muhammad. Tufanye vipi? Bil ijtimai, tukusanyike kama tulivyokusanyika, ni amri hiyo. Al-Imamu Suyuti asema watu wakusanyike leo kila siku kwa ajili ya kutoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa it'amu ta'am, na kulisha chakula. Tupike kwa ajili ya kufurahikia mazazi ya nani? Ya Mtume Muhammad. Wa idharu sururi, na kudhihirisha furaha. Leo lazima ucheke. Ukinuna ni hatari, usinune. Aliyenuna kama mlivyosikia ni Ibilisi. Ibilisi ndio alipiga kelele sana siku ya kuzaliwa Mtume Muhammad. Kwa hivyo na wewe cheka, usinune. Dini yetu ni dini ya furaha jamaa. Dini yetu ni dini ya mahaba, ni dini ya kufurahi. Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume, walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlika. Lao bwana Mtume Ungekuwa ni moyo wako ni mgumu, hucheki, hufurahi, watu wote wangetoroka Mtume Muhammad, wangekuacha. Lakini kwa kuwa dini yetu ni dini ya furaha, leo mashallah sasa ni saa 8 inaelekea, lakini kila mmoja na raha, kila mmoja yuwafurahi kwa sababu ni Mtume Muhammad. Lakini kuna wengine subhanallah, wananuna, wanaona mambo kama haya wananuna, wanakasirika, tena wanakasirika kweli kweli, hawana mchezo bwana. Kukasirika kwao ni sunna, kucheka bid'a, kuna kucheka cheka tena wanakasirika mpaka kwenye swala. Hebu ingia chaka wangua msikiti wao swali, imamu akija kwamba stau, yani funga stop face, kuna hasira baba, kuna kucheka cheka. Asalia Mtume Muhammad. Na jamani, mashehe tunakasirika mpaka kwenye swala basi baba. Dini gani jamani? Dini gani ya kukasirika wewe? Hii ni dini ya furaha. Ukikasirika utakosa mke baba. Furahi, cheka na Mtume, msalie Mtume. Hii ndio furaha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wa Mtume ndio wa kwanza kufurahikia Mtume. Soma Sahihi al-Bukhari, fungua Fathul Bari, Sharh Sahihi al-Bukhari, mujalladi wa pili, ukurasa 444, msalie Mtume Muhammad. Ikiwa una Fathul Bari, fungua Sharh Sahihi Muslim ya al-Imam an-Nawawi, mujalladi wa 6, ukurasa 155, hadithi nambari 892. Salie Mtume Muhammad. Masahaba ndio wa kwanza kumsherehekea Mtume tena ndani ya msikiti. Sisi tuko nje ya msikiti. Masahaba walipiga vitu ndani ya nini? Ya msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi Mama Aisha anasema, jaa habshun yal'abuna fil masjidi, wanakuja mahabasha wanacheza na kurukaruka ndani ya nini? Ndani ya msikiti wa Mtume Muhammad. Walipokuwa wakicheza na wakirukaruka, sababu ni nini? Wanafanya haya kwa ajili gani? Twende katika Sunan ya Abi Daud, hadithi nambari 4945. Swali ya Mtume Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Anas ibn Malik asema, laibatul habasha farahan bidhalika, farahan bin nabii sallallahu. Kumbe kule kucheza kwao ni kufurahikia nani? Mtume Muhammad sallallahu. Waliingia kwenye msikiti wakamchezea Mtume. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia mke wake Aisha, ya Aisha, tashtahina tandhurina, mama atamani kuangalia raha, njoo mama uangalie raha. Dini ya furaha shekhe, dini ya kucheza ya furaha ya kumchezea Mtume Muhammad. Bwana Mtume Muhammad akawa wale mahabasha wanacheza na kuimba kasida. Aisha anasema madha yaqul, hao wanasema nini? Ya Abal Qasim tayyiba, baba wake Baba Qasim, Mtume Muhammad ni mzuri wewe. Wamsifu nani hawa? Mtume Muhammad sallallahu. Kwa mambo kama haya, furaha kama hizi ziendelee kwa ajili ya Mtume Muhammad. Tukicheza si ajabu, wamecheza mahabasha. Tukicheza si ajabu, wamecheza mahabasha. Msikiti wa Habibu waterema na kushasha. Asante Muhammad. Kumbe walicheza na kushasha, walioanza ni masahaba vijana. Cheni ukaririshwa hapa, njoni msome. Njoni mpige goti msome, wazee wa kupotea hawa jamaa. Hawa hawajafanya mambo kichwa mchunga, tunafanya kwa dalili. Tuna hoja kawia, hoja mzito. Ndio maana tukayafanya haya maulidi haya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Lazima tumtukuzeni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunapomtukuza Bwana Mtume Muhammad, faida yake ni nini? Mwenyezi Mungu amaliza aya akisema wa ulaika humul muflihuna, hao ndio watakaofaulu siku ya Kiyama. Tutafaulu sisi siku ya Kiyama na dunia yetu itakuwa mzuri kwa sababu ya kufurahikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hebu twende Kwa mwanachuoni mmoja anaitwa Al-Imam Zainuddin Dahlani, mufti wa Makka. Mufti wa wapi? Mufti wa Makka. Haya maulidi yalikuwa Makka yakisomwa kabla jamaa zetu hawajaingia Makka, yalikuwa yakisoma maulidi. Mufti wa Makka anasema nini? Fungua kitabu chake kinaitwa Ad-Durar Saniya, ukurasa 190. Uswali Mtume Muhammad anasema nini? Asema wa min ta'dhimihi sallallahu alaihi wasallam, katika alama ya kumtukuza Bwana Mtume, alfarhu bilailati maulidihi wa qira'atul maulidi. Kumtukuza Mtume ni watu kufurahika siku alipozaliwa Mtume na kusoma nini? Maulidi. Tufurahike ndugu zangu kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Huyu ndiye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maulidi haya yana kheri sana. Maulidi yana kheri nyingi, na yoyote anayekuja katika maulidi huyo kafaulu. Ukija kwenye maulidi wewe ushafaulu, ushapata kila kitu katika maulidi. Nani aliyesema ukienda katika maulidi utakuwa umefaulu? Soma kitabu kinaitwa Hashiatu I'anatu Talibin, mujalladi wa 3 kurasa 100 ni 570. Anasema nini al-Imam huyu? Al-Imam Abu Bakar Ad-Dimyati rahimahullah anasema man hayya li ajli maulidi nabiyyi ta'ama wa jamaa ikhwana wa awqada sirajan wa ta'attara wa tajammala ta'dhiman lin-nabiy sallallahu alayhi wasallam hasharahu Allahu ma'a nabiyina. Allahu akbar! Maneno mazito haya. Mwanachuoni mkubwa kama huyu anazungumzia umuhimu wa watu kuyatukuza maulidi ya nani? Ya Mtume Muhammad. Anasema yoyote ambaye kwamba ataandaa hadhara ya Mtume, kama leo shekhe wetu wa mkoa ameandaa hadhara kubwa, sasa sikia faida yake ambayo anaipata leo. Anasema yoyote mwenye kuandaa hadhara ya Mtume Muhammad na akapamba na akarembesha na akapika kwa ajili ya kufurahikia Mtume Muhammad, faida yake Mwenyezi Mungu atakufufua na watu wema, utafufuliwa na Mtume Muhammad. Waman hadhara maulida nabii, na yule mwenye kuhudhuria naye fakad faza bil imani, huyo ashafaulu huyo. Tolee Mtume Muhammad. Leo ndugu zangu, wazee wangu, mambo kama haya ni mazuri sana. Maulidi yana faida sana, na haya maulidi ya leo ni madogo sana jamani. Sisi hatusomi maulidi, tunatabaruku tu. Wema waliopita walisoma maulidi makubwa sana. Wema waliopita walisoma maulidi makubwa kweli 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 kweli. Soma kitabu kinaitwa Al-Bidaya wa Nihaya cha Al-Imam Ibn Kathir, mujalladi wa 13 ukurasa 121. Msalie Mtume Muhammad. Anatuelezea maulidi ya zamani, watu wa nyuma. Maulidi yalikuwepo kutoka karne ya 4 huko, karne za 4. Leo tuko karne 1447. Karne za 4 maulidi. Tena maulidi yenyewe yalikuwa maulidi gani? Al-Imam Ibn Kathir asema maulidi ya zamani ya watu wakubwa walikuwa maulidi yao wakichinja mbuzi 5,000. Mbuzi elfu ngapi? Jamani, mbuzi 5,000 wenye kula ni wangapi? Msolie Mtume Muhammad. Je, kuku ni wangapi? Asema wa asharatu alafi dajaja, kuku ni 10,000. Msolie Mtume Muhammad. Leo shekhe wa mkoa pengine kachinja mbuzi ng'ombe mmoja mbili, kelele. Watu walichinja mbuzi 5,000 kwa ajili ya Mtume Muhammad. Jamani, Mtume hana israfu bwana. Msherehekee Mtume. Lau si bwana Mtume, hii amani hatungeipata sisi leo. Huu ni Mtume Muhammad. Kuzaliwa Mtume ndio tukapata amani, ndio tukawa watu na sisi tukajielewa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenye amani. Leo tuna uchaguzi, tunaomba Mwenyezi Mungu atulete nini? Amani. Amani yetu ni Mtume Muhammad. Amani yetu sisi ni Bwana Mtume Muhammad. Siku moja nataka nionyeshe kwamba Bwana Mtume ndio amani yetu. Bwana Mtume ndio amani yetu sisi. Amani yetu hatuipati mpaka tupitie kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soma Sahihi al-Bukhari.
Hadithi nambari 1013, Fathul Bari, Sharh Sahihi al-Bukhari, mujalladi wa pili, ukurasa 495, babul istisqai fi khutbati al-Jumaa. Swalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Anakuja sahaba mmoja siku ya Ijumaa, Bwana Mtume Muhammad anahutubu kwenye mimbar siku ya Ijumaa. Madina hakuna mvua, chaka kumekuwa kukame kweli kweli, hamna mvua Madina jamaa, kumekauka kweli kweli, wanyama wanakufa na kiu, watoto wanahangaika. Bwana Mtume Muhammad yupo kwenye msikiti wake Madina na hutubu, watu wamejaa msikitini. Jamaa mmoja akapasua mpaka mbele ya Mtume Muhammad, akaenda akamwambia, assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Rasulullah. Leo tukimpigia Mtume salamu alayka tuambiwa bid'a. Masahaba walikuwa wakimpigia Mtume salamu, mawe yakimpigia Mtume salamu. Bwana Mtume alikuwa akipita Madina, basi mawe yampigia mawe, assalamu alayka ya Rasulullah, mawe shekhe yamfurahikia Mtume. Wewe wajiita sunna, waona haya kumpigia Mtume salamu? Inna lillahi. Mtume Muhammad yupo kwenye mimbar yuwahutubu, jamaa anakuja anasema, hapa tutakufa leo sisi, ya Rasulullah. Bwana Mtume anakata khutba, anamsikiliza, amwambia halakatil amwalu ya Rasulullah wa anqata'at sublu ya Rasulullah, adu Allah an yughithana ya Rasulullah, tuombe dua mvua inyeshe, tunakufa sisi. Huyu sahaba anakwenda kwa nani jamani? Kwa Mtume. Anakwenda kwa nani? Kwa Mtume. Sahihi al-Bukhari. Anakwenda kwa Mtume Muhammad. Bwana Mtume pale pale kanyanyua mikono juu pale pale, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna. Pale pale mvua ikafanyaje? Hadithi inasema pale pale automatic mambo mbingu ikabadilika, yakateremka maji. Msolee Mtume Muhammad. Bwana Mtume dua yake ni direct, hairudi shekh. Akipiga ndio imepiga. Mvua kama ile ilinyesha kwa muda ya wiki mzima, maji yanateremka Madina, yani maji yanateremka, mvua sio mvua ndogo, mvua kubwa. Watu walishindwa kwenda nyumbani siku ile ya kwanza, mvua kweli kweli. Mvua ikapiga mpaka wiki iliyofuata, bado mvua inafanyaje ndugu zangu? Inanyesha. Watu wameingia msikitini tena kwa Mtume Muhammad, wanaswali Ijumaa. Mmoja akaja kwa Mtume pale, yule yule jamaa yule yule akaingia tena msikitini, akapasua tena, akamwambia asalamu alayka ya Rasulullah, baba, nyumba za vunjika, tutalala wapi leo? Salia Mtume, hatuna amani ya Rasulullah. Subhanallah, huu ni Mtume jamaa tuliomjia hapa leo, huu ni Mtume tuliofuata leo hapa. Hatujaanza sisi, wameanza masahaba. Kumbe amani yao ni Mtume Muhammad. Amwambia ya Rasulullah, baba tosha, nyumba za vunjika, tutalala wapi sisi? Ala, fatabassama, Mtume kacheka cheka kidogo, furaha. Kila mtu akucheka cheka za kununa, alikuwa nuni Mtume bwana. Mtume pale pale akanyanyua mikono juu, asema Allahumma hawa alaina wala alaina, Mwenyezi Mungu peleka mvua mashambani watu wakalime, toa Madina. Pale pale jua likafanyaje? Likatoka. Sio Mtume Muhammad, huyo ndiye bwana Mtume tuliomjia hapa. Kwa hivyo ndugu yangu, Mtume ndio amani yetu, Mtume ndio njia ya kufaulu kwetu. Jambo lako lolote, weka nia yako hapa, mwambie ya Rasulullah, nimekuja kwako leo, nataka mke, utapata. Ya Rasulullah, nataka mume, utapata. Ya Rasulullah, nataka ubunge, utaupata. Ya Rasulullah, kazi zangu zimeharibika, zitakuwa mzuri kwa baraka ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Namaliza na maneno ya al-Imam al-Hafidh al-Iraqi na al-Imam al-Hafidh al-Qastallani kwenye kitabu chake kinaitwa Al-Mawahibul Laduniya, mujalladi wa kwanza, ukurasa 184. Tumsalie Mtume. Ndugu zangu, wazee wangu watukufu mlioko hapa na wanafunzi na jamaa wote, munaotoka hapa munaondoka na kitu kikubwa, nao ni baraka za Mtume. Yote mliokuja hapa munatoka na baraka za nani? Za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Munatoka na baraka.
Bwana Mtume ana baraka. Natoa hadithi moja katika Sahihi al-Bukhari nionyeshe baraka za Bwana Mtume Muhammad. Fungua Fathul Bari mujalladi wa 7 kurasa 444 hadithi nambari 2252. Salia Mtume Muhammad. Anakuja Jabir bin Abdullah al-Ansari. Jabir anakuja kwa Mtume Muhammad, amwambia Mtume, wewe, hatuna maji ya kunywa, kiu ntubana, hatuna maji ya kutawadha, tufanyeje? Masahaba 1014 wamekuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume maji alionao ni kidogo tu, maji yake pale. Asema hebu leteni yale maji yangu, yako wapi? Bwana Mtume akaletewa maji. Bwana Mtume akaingiza vidole vyake kwenye nini? Fawadha aswabi'ahu fi. Bwana Mtume akaingiza vidole kwenye maji yale. Faja'ala alma yafuru min baini aswabihi kaamthali aluyun. Maji yakawa yanatoka kwenye vidole kama bomba. Maji yanamiminika kweli kweli. Jamaa masahaba wakanywa, wakaoga, wakatawadha. Salia Mtume Muhammad. Huyu ndiye Mtume Muhammad. Tunasema vidole vya Bwana vilitoa maji kama mfereji, sahaba waka Allah, vidole vya Bwana Allah kama mfereji. Aha, na sisi twasema haturudi nyuma, na sisi twasema
Haturudi nyuma,
Allah, na sisi twasema aha, na sisi twasema
haturudi nyuma, haturudi nyuma,
sisi na Mtume, Mtume na sisi. Allah anayo alama,
anayo alama,
Mtume Muhammad anayo alama, Mtume Muhammad baina katifaihi rasuli, bega la Mtume.
anayo alama,
Asaliwe Mtume Muhammad. Ya Allah, tunakuomba kwa baraka ya Bwana Mtume Muhammad, kila mwenye maradhi mpoze, kila mwenye matatizo muondoshee, kila mwenye balaa muondoshee, wazee wetu wahifadhi, tukusanye na Bwana Mtume Muhammad katika Jannatul Firdaus. Ya Rabbi, tukusanye na Bwana Mtume Muhammad katika Jannatul Firdaus, tuhifadhi, tupe amani, tupe kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.